Na tukiingia katika siasa ni kuwa baadhi ya viongozi kutoka Kitui wamesema wataunga mkono mswada tata wa jinsia ambao unalenga kuleta usawa wa kijinsia katika uwakilishi bungeni, ila wametoa masharti. Ukiongozwa na mbunge wa Mwingi Magharibi Charles Nguna, Gideon Mlungi wa Mwingi ya Kati na mbunge wa Kitui Mashariki Nimrod Mbai wamesema kuwa wataunga mswada huu endapo wanawake wataingia siasani kama viongozi wengine, na pia ikiwa sheria hii haitatumiwa na wanasiasa maarufu kupendekeza wapenzi wao. Rais Kenyatta anatarajiwa kurai wabunge wa chama cha Jubilee kesho ili waunge mswada huo wa thuluthi mbili mkono.
Ningependa kuambia taifa la Kenya na kuambia kiongozi wa wengi katika bunge kwamba ule mswada wa jinsia sitauunga mkono kwa sababu haulengi kumteua mama wa kawaida, inalenga kuwateua wale mama wa kuvaa miniskirt, wale wa kutembea Nairobi peke yao. Kwa hivyo ule mswada mimi naupinga, na lazima siku ya Jumanne uanguke na uanguke kabisa.
Tafadhali pitisha hiyo bill, wacha hawa mama wakuje wapate nafasi pia waingie kwa hiyo nyumba na tuone ile kazi pia wanaweza kufanya. Ninajua wewe pia umeshaongea na umesema kabisa ya kwamba una support hata first governor amesema, nimesikia akisema kwa radio ana support gender bill.
Kutoka.